Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu, kiongozi mwadham Ayatullah Mujtaba Khamenei anasema Iran imetoa pigo kubwa katika vita vya Mashariki ya Kati. Ni pigo kubwa ambalo maadui katika eneo la Mashariki ya Kati wamelipata katika vita vya siku 40. Kiongozi huyo Ayatullah Mujtaba Khamenei amesema kwamba Marekani na Israel hakika zimepata pigo kubwa na la kuamua kuondoka katika vita hivi, na sasa wanajilaumu ni kwa nini wameingia katika vita hivi. Hii ni baada ya taarifa zilizojiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kwamba rais wa Marekani Donald Trump pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu walikuwa katika mzozano kutokana na vita hivi. Hata hivyo, ni baada ya rais wa Marekani kumtusi waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, serikali ya Mujtaba Khamenei imeeleza na kuripoti kuwa hakuna maendeleo ya maana yaliyopatikana katika mazungumzo ya kumaliza mzozo huo, na ni kutokana na kwamba Israel na Marekani hawapo pamoja na hawazungumzi jambo la pamoja, na kila upande ukiangalia kwamba ni nini ambacho inataka, lakini kimsingi wote wawili Marekani pamoja na Israel wamepata hasara kubwa kutokana na mashambulizi makubwa yaliyofanywa na jeshi la Iran. Ujumbe wa Khamenei ulisomwa na kiongozi wa sala katika hafla ya kuadhimisha kumbukumbu ya kifo cha mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Ruhollah Khomeini. Kauli hiyo imetolewa siku moja baada ya Baraza la Wawakilishi la Marekani kupitisha azimio linalolenga kuzuia hatua zaidi za kijeshi za Marekani dhidi ya Iran. Kwa wiki kadhaa, mazungumzo yaliyoambatana na vitisho na milipuko ya mara kwa mara ya mapigano yameshindwa kufanikisha makubaliano ya kumaliza vita na kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni njia muhimu kwa usafirishaji wa nishati duniani. Wakati Teheran ikisisitiza masharti magumu kwa ajili ya kufikiwa kwa makubaliano, Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kuonyesha matumaini akisema makubaliano yanaweza kufikiwa mwishoni mwa wiki hii. Katika ujumbe wake, Khamenei alisema maadui wa Iran baada ya kupata pigo kubwa na la kuamua, sasa wanakabiliwa na fedheha kubwa yenye maana ya kina. Aliongeza kuwa wanajaribu kupanda mbegu za shaka, kukata tamaa, hofu, kutokuaminiana na mgawanyiko mkubwa miongoni mwao. Kiongozi huyo aliwataka wa Iran kudumisha umoja wao ili kuvuruga njama zao za uovu za kiuadui. Khamenei hajaonekana hadharani tangu alipoumia katika mashambulizi yaliyomuua baba yake na mtangulizi wake Ayatullah Ali Khamenei mwanzoni mwa kampeni ya mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliyoanza Februari 28 mwaka huu. Kwa kawaida kila Juni 4 tangu mwaka 1989 Ali Khamenei alikuwa akitoa hotuba katika kumbukumbu ya kifo cha Ayatullah Khomeini. Hata hivyo, mwaka huu kiti kilichokuwa na picha yake kilionekana kitupu katika eneo la kaburi la Khomeini, kwa mujibu wa picha zilizoonyeshwa na televisheni ya serikali ya Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.